Mwalimu Nyerere alitumia fedha zake kujigharamia usafiri na wakati mwingine kulazimika kutembea kwa miguu. Alifanya hivyo kwa kujitolea. Tujifunze leo, ni viongozi wangapi wa serikali na hata kwenye vyama wanaweza kujitolea kiasi hicho? Lakini kama hiyo haitoshi, kwenye mwaka 1955 alipotakiwa na mwalimu mkuu wa St. Francis College kuchagua ama kuendelea na kazi au kuacha kujihusisha na shughuli za kisiasa, Mwalimu Nyerere aliamua kuacha kazi na kubaki kuwa kiongozi wa TANU, kazi ambayo alikuwa halipwi mshahara wowote. Aliamua hivyo ili aendelee kuongoza harakati za kudai uhuru. Sijui kama tunafahamu maisha aliyoishi Mwalimu Nyerere na familia yake baada ya kuacha kazi, lakini nina uhakika yalikuwa magumu sana. Mashahidi ni familia zake ambao nina uhakika wanaweza kutusimulia maisha aliyokuwa akiishi wakati huo, lakini nina uhakika yalikuwa magumu. Kitu pekee kilichomsukuma kufanya uamuzi huo ni uzalendo wake, upendo wake kwa Watanzania. Isingekuwa hivyo, angetafuta kazi nyingine nzuri ya mshahara mzuri. Kwa kuwa alikuwa msomi mzuri na wasomi wa kiwango chake wakati huo walikuwa wakihitajika sana. Je, tujiulize sisi Watanzania, ni wangapi hivi leo wanaweza kufanya uamuzi wa kizalendo kama huo uliofanywa na baba wa taifa? Leo hii kuna Watanzania wangapi ambao kwa sababu tu wanalipwa vizuri kwenye makampuni ya wageni wanakofanya kazi, wanaisaliti nchi kwa vitendo vya wizi na rushwa? Je, kuna viongozi wangapi waliopewa dhamana na wananchi, lakini kwa sababu ya ubinafsi na kukosa uzalendo wamekubali kusaini mikataba isiyo na tija kwa nchi? Je, tuna viongozi wangapi ambao kwao wanazingatia Tanzania kwanza, badala yake wanazingatia pesa kwanza? Majibu, ndugu zangu wa Tanzania, mnayo wenyewe. Ndugu wa Tanzania, mabibi na mabwana, Mwalimu Nyerere pia alikuwa kiongozi asiye mbinafsi na mwenye kuthamini utu na usawa wa binadamu. Hili linadhihirishwa kwa jinsi yeye na familia yake walivyoishi. Waliishi maisha ya kawaida sana kama Watanzania wengine. Hakujilimbikizia mali wala hakuishi maisha ya anasa na kifahari. Kuna watu waliwahi kumsikia akisema, kuna watu waliwahi kusikika wakisema kama Mwalimu Nyerere angekuwa mbinafsi au mpenda utajiri, angeweza kuchukua fukwe yote ya Msasani ili iwe yake. Lakini hakufanya hivyo. Na kweli angeweza, maana kuna mifano mingi tu ya viongozi wengi wa zama zake na hata wa sasa wanafanya hivyo. Lakini hakufanya hivyo. Yeye, Mama Maria, watoto na ndugu zake wengi waliishi na wanaendelea kuishi maisha ya kawaida kabisa sawa na Watanzania wengi, licha ya kuwa rais kwa takribani miaka 23. Nyerere ni mfano wa kuigwa katika nchi yetu. Mfano mwingine unaodhihirisha kuwa Mwalimu Nyerere hakuwa mbinafsi bali mwenye kuthamini utu na usawa wa binadamu ni jambo alilolifanya mwanzoni tu mwa uongozi wake akiwa rais wa Tanzania. Baada ya nchi yetu kupata uhuru, baadhi ya wasomi waliokabidhiwa madaraka walianza kutoa shinikizo kwa serikali kutaka kuongezewa mishahara na marupurupu. Mwalimu Nyerere hakukubaliana kabisa na madai hayo na hakusita kuikemea tabia hiyo ya ubinafsi kwa ukali na uwazi kabisa. Hakuishia hapo. Ili kuonyesha mfano wa yeye mwenyewe, aliamua kupunguza mshahara wake ili kuwakumbusha wasomi hao kuwa haiwezekani kwa mtu wachache kuongezana mishahara wakati wananchi wengi maskini hawapati huduma muhimu ya afya, elimu, maji na kadhalika kutokana na ukosefu wa fedha. Tujiulize, je, sisi tuko tayari kuacha mishahara hewa? Je, mishahara tunayopata tumeifanyia kazi?
Je, nasi tupo tayari kujipunguzia au kuacha kuishindikiza serikali kuongeza mishahara na marupurupu yetu ili kuwezesha kuboresha huduma za jamii kwa manufaa ya Watanzania na hasa Watanzania wote? Ninasema hivyo simaanishi kuwa mishahara isiongezwe, la hasha. Ninachotaka kusema ni kwamba kabla ya kudai nyongeza ya mishahara ni lazima kwanza kufahamu uwezo wa serikali. Lakini pia tutambue kuwa kuna Watanzania wenzetu wengi tu wanaohitaji kuboreshewa huduma. Nimesema hili kwamba sina maana ya kwamba watu wasiongezewe mishahara. Tuna mifano inayoishi kwa hapa Zanzibar. Baada ya Mheshimiwa Dr. Shein kushika madaraka, mishahara ya kima cha chini imepandishwa kutoka 150,000 mpaka 300,000. Lakini na sisi kule bara, baada ya kuanza kuchukua hatua za kupunguza watumishi hewa pamoja na watumishi ambao hawakutakiwa serikalini na kuanza kujisafisha sisi wenyewe kwa kuondoa watumishi hewa zaidi ya 20,000 na watumishi wenye vyeti feki takriban 12, tumeshafanya uchambuzi kwa watumishi 59,967 watarekebishiwa mishahara yao na promotion zao karibu bilioni 159 na 326 na 2050 zitaanza kutolewa kuanzia mwezi unaokuja. Lakini tusingefanya uchambuzi wa kutosha, tungelipa bilioni 89 kwa wafanyakazi hewa. Ndugu wa Tanzania, mabibi na mabwana, sifa nyingine ya Mwalimu Nyerere ilikuwa mpenda amani, umoja na mshikamano. Wakati harakati za kudai uhuru, aliwahimiza Watanganyika kutotumia nguvu, licha ya kuwepo kwa vitendo vya uchokozi na hila chafu zilizofanywa na wakoloni. Hii ndiyo moja ya sababu ya nchi yetu kupata uhuru kwa njia ya amani. Aidha, licha ya kuwa Tanganyika ilikuwa na takribani makabila 121 na dini mbalimbali, alifanikiwa kuwaunganisha wananchi wote ili kwa pamoja washirikiane kudai uhuru wa nchi yao. Mwalimu Nyerere pia alikuwa muumini mzuri wa muungano.